Tumefikia hapa tulipofikia. Nimeona mafanikio mengi humu mmeyataja, lakini mimi nayafahamu mengi zaidi. Mengine inawezekana kabisa mkaona ni mambo ya kawaida, lakini mimi kwangu ni mafanikio. Moja, siku za nyuma tumekuwa tukizungumzia sana kuhusu wauguzi, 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 kasoro, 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 na viongozi wote au viongozi mbalimbali utakuta wanapokea kero za kasoro tu, kero za kasoro tu. Kiamka asubuhi kasoro, mimi sikuhudumiwa vizuri. Kiamka kasoro tu, mimi nimepata lugha mbaya. Kiamka tu kasoro tu, hivyo siku za nyuma. Lakini sasa nina miaka miwili mfululizo sijapata kero hizo, sijazipata. Lakini humu haijaandikwa. Mimi kwangu ni mafanikio makubwa yaliyoletwa na Mungu. Kwa hiyo basi mimi niseme nawapongeza sana kwa hilo. Na yote haya tulikuwa tukizungumza na mheshimiwa diwani rafiki yangu, sasa hivi inakuja kero ya aina hiyo naikemea hapo hapo kwenye simu, kwa sababu najua ni uongo. Mheshimiwa diwani, si tumezungumza leo? Zungumza. Naikemea hapo hapo. Rushwa, najua kabisa hiki kitu hakipo. Kwa hiyo mtu anasuka uongo wa kukutia hasira kiongozi kusudi tu basi, kaamka kala maharage yake huko, anakuja anasema mkuu wa wilaya hapa si nini nini. Mimi namjibu hapo hapo. Kwa kweli ndio tabia yangu, na bahati nzuri watani zangu sasa wameshaanza kunielewa. Ndio hivyo, ukija kwangu uwe kamili kabisa. Ukija kwangu unasema kitu uwe kamili kabisa, una data, una kila kitu, sio uongo tena. Kwa hiyo mimi niwapongeze, mnaendelea vizuri na hongereni. Basi huwezi kufanya kazi ile. Lakini wenzetu sio kuzoea tu, na upendo, wamejawa upendo, ndio maana wanaweza kufanya kazi. Nimetembelea watoto, nimewapa zawadi, lakini hata kidogo sikuthubutu kumshika hata mtoto, sababu huwezi ukajua. Au mwenzangu wewe umeshika mtoto tena unamuogopa, sasa sembuse umwibie, haiwezekani. Kwa hiyo lakini hawa wanafanya. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kazi mnazozifanya, kwa kweli hongereni sana kwa hilo. Lakini ni wapongeze, mmeonyesha tendo la upendo kwenda kugawa zawadi kwa wamama wale, lakini pia na watoto na watu wote wanaougua katika siku hii ya leo. Basi na mimi nijumuike na nyinyi katika sherehe za siku ya wauguzi duniani leo wilayani Kishapu tarehe 31 mwezi wa 5, lakini pia tukikumbuka historia nzima ya kumwenzi ndugu yetu mama yetu Florence Nightingale ambaye alisimama mama bibi yetu Florence ambaye ametuachia. Basi tuendelee kumwenzi na kuzingatia upendo aliokuwa ametuanzishia siku zote tangu mwaka 1844 mpaka sasa. Basi next time natarajia kuiona sherehe kubwa zaidi ikiwa na wauguzi wengi zaidi, na tumekaa mahali na imepangiliwa vizuri, na wito wangu kwamba kila mtu amehusika vizuri.